Wiper leader Kalonzo Musyoka has hailed the decision of the Court of Appeal rejecting the bid to overturn the High Court decision on Azimio's majority status in the National Assembly. Speaking during a wedding ceremony in Kiambu County, the de facto opposition leader, the appellate court's decision had affirmed that Azimio One Kenya Alliance had indeed won majority seats in the National Assembly. Kalonzo further castigated the creation of new state departments and the new principal secretary's appointments, saying it was serving the interests of a few individuals. He also called on the IEBC selection panel to give Kenyans competent and qualified persons who will steer the 2027 general elections.
Ambayo ilikuwa kama hivyo, mimi nikiwa mmoja wao, tukiongozwa na Raila Odinga na Martha, wao ndio waliibuka washindi kwa kuwa na wabunge wengi, na wakajaribu kina Weta spika na Kenya Kwanza wakaenda kukata rufani, na katika kukata rufani jana uamuzi ukatolewa ukasema bado ni yale, hatuwezi kugeuza mambo haya. Sasa hiyo ikifanyika, ndugu yetu Limuru na Kenya wenzangu, uamuzi ndio huo. Na sasa kule kumefanyika mengine, makubaliano mengine kinyume na uamuzi huo.